Kwa mwezi. Wewe unakusanya shuhuda zako, umeipata? Maanake mtu ametumia sabuni kapata shuhuda, umenipata?
Maanake kapona.
Unafuatilia. Okay? Mtu katumia bidhaa fulani kapata shuhuda. Unapomuuzia mtu bidhaa, usimwache, unamfuatilia hadi upate ushuhuda wake.
Yeah.
Umenipata? Hiyo ndio inakufanya wewe una imani zaidi.
Kwa ushuhuda unaurekodi.
Ndio hatua namba moja. Hatua namba
Ushuhuda. Unaweza ukarekodi ushuhuda au ukausikia, ukiuelewa wewe, maanake unaweza
Namba moja.
Namba moja si ameambia nini haraka .com.
ukahadithia watu wengine. Umeipata? Haya. Namba mbili sasa, andika orodha yako na ikuze kwa kuongeza
Watu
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 watano.
watano kila wiki.
watano wapya kila wiki.
Yes.
Jamani, hii biashara yetu ilivyo ni kwamba hii biashara kwa sababu haina kwenye matangazo ya redio na TV, hatuna mastore au maduka.
Mm.
Biashara yetu ipo kwenye madaftari yetu sasa.
Mm.
Unapokaa chini sasa, unaandika watu wako wote ambao unawajua tangu ulipozaliwa wewe katika biashara yako. Na unapoandika wale watu haimaanishi kwamba eti unataka uwajoin kwenye biashara, hapana. Unaandika wale watu ili tuwaelimishe, wajue unachokifanya wewe.
Mm.
Inawezekana mtu asijiunge kwenye biashara yako, ila kwa sababu umewaelimisha anakwambia sasa kwa kweli nimeelewa biashara na mambo yangu mengi, lakini kwa kweli nikipata na mama yangu, anko wangu na fulani na tatizo la bawasiri, hawa wana matatizo haya.
Mm.
Umenipata? Maana tulivyoelezea hizi, nilivyoelimisha nyie, sawa, kabla hujawaambia kujiunga, kuna mtu ameniambia hapa, kuna mtu alifanyia upasuaji, si ndio hivyo hao?
Mm.
Umeniambia kuhusu mifupa, si ndio hivyo hao? Umenipata? Huyo maana yake ni maana unapoambia watu wako biashara kama hao, unapoorodhesha hao watu wako watakuja kuwa wateja au watakuconnect na wateja au watakuconnect na watu ambao wanafanya biashara. Jamani, ngoja niwape mfano. Jamani, si nyie si mna professional zenu hapa?
Yeah.
Kwani kuna ubaya wewe ukawa ni daktari, umenipata? Afu rafiki yako ni msusi.
Yeah.
Na wote ukipata nenda kwa msusi fulani. Daktari fulani anasaidia. So unipata point yangu. Maana hiyo ndio inakusaidia. So unipata jamani?
Mm.
Kwa utakapoanza utachukua simu yako, watu walio kwenye simu yako utawaweka wote kwenye orodha chini. Umenipata? Tunakuja hatua ya ngapi? Ya tatu.
Pili.
Hatua ya tatu nasema hivi, ni utajifunza jinsi ya kualika watu na kujifunza fursa na bidhaa.
Mhm.
Unajifunza, hii inaitwa invitation.
Kujifunza jinsi
Unajifunza jinsi ya kualika watu, sawa, ili waje kujifunza bidhaa zako au wajifunze nini?
kualika watu
Biashara. Halo jamani, tunaelewana?
waje kujifunza, ili waje kujifunza.
Kualika watu, kujifunza jinsi ya kualika watu ili waje kujifunza bidhaa au wajifunze biashara. Tunaelewana jamani eh? Nyie mmefanyiwa
Hiyo sio marketing.
nyie mmealikwa. Mmenipata? Mfano
Utajifunza jinsi ya kualika watu ili waje kujifunza.
kujifunza, unatakiwa kujifunza jinsi ya kualika watu ili waje kujifunza biashara au kujielimisha kuhusu bidhaa.
Kuhusu bidhaa.
Umenipata point yangu eh?
Mm.
Kwa hiyo inawezekana ukampigia mtu simu, akakufundisha, unakaa naye chini, unamuelimisha kuhusu bidhaa. Inawezekana ukampigia simu mtu, ukakaa naye chini, ukamwelimisha kuhusu biashara inayofanya kazi.
Mm. Yeah.
Lengo la kumuita mtu kwenye kumfanyia presentation sio hata kumwambia kwamba njoo ujiunge. Unamuelimisha kuhusu biashara yako, unamuelezea. Huyo mtu anafanya maamuzi yeye mwenyewe.
Sawa.
Watu huwa wanaamua wakipata taarifa sahihi. Sio unanipata? Kwa hiyo unatakiwa ujifunze jinsi ya kualika watu sahihi.
Mm.
Watu wengi wanakosea kwenye kufanya invitation. Unakuta mtu anampigia mtu simu, "Hello, kuna fursa hapa. Unajiunga, unaingiza hela, hii ni fursa."
Ukimwambia hivyo mpate.
Lakini wewe umekuja hapa, umeangalia kwenye video, ukaona bidhaa, ukauliza maswali, zile doubt zako zote zikatoka, afu ndio ukasema kweli hii biashara nimeielewa. Kama vile mama aliuliza maswali mengi sana siku hizi. Akaja akajiunga, sasa nimeielewa.
Mm.
Unapompigia mtu simu unamwambia hello, kuna fursa, unajiunga, ni BF Suma ile. Ile unajiunga tu hapa chini. Maana unampa limited information huyo mtu. Umtendee haki. Wewe umepata taarifa nyingi. Umefundishwa jinsi ya kufanya biashara vizuri, hatua 5. Alafu mtu wako anataka kwenye simu tu aelewe na akafanya. Na mara nyingi ukiwa unafanya hivyo vibaya kwenye kualika watu, utakuwa unasema hivi, watu hata sio waelewa. Watu wewe ndio una matatizo kwa sababu mtu ambaye unatakiwa ukae naye chini, utumie magazini kama hivi. Umenipata? Asikilize shuhuda, aonje kahawa. Umenipata? Sio hivyo au? Anajiuliza maswali unamjibu, au baadaye anasema kweli nimeelewa, hii ni tofauti. Sasa nataka nianze biashara. Na nimeielewa hii tofauti, lakini kuna fulani na fulani fulani, chukua hawa watu utaweza kuwafanyia kazi. Hawa watafanya. Hii ni nzuri. Kwa hata akipiga simu anambia jamani, mimi na mambo mengi jamani, ila ile ni nzuri ile, msikilizeni huyo.
Mm.
Maana yake unakuwa umepata mtu ambaye ni referral, atakusaidia, atapata watu wengine. Sio unaona jamani eh?
Yeah.
Haya, kitu cha hatua ya 4, fanya semina kwa watu watano kila wiki. Okay? Fanya semina kwa watu watano kila wiki jamani. Semina za kuelimisha watu ni kama vile hii ninayoifanya. Hii ndio semina
Semina mara ngapi?
kwa watu watano kila wiki.
Kila wiki.
Umenipata? Umeona semina kama hii? Hii ndio semina sasa. Maana yake nimekaa na mtu natumia vifaa kufanya presentation.
Yeah.
Nimetumia video kufanya presentation.
Mm.
Mtu yoyote yule anaweza. Umenipata? Akakaa nyumbani kwake, akaweka flash ipo. Unaweka hapo unasikiliza. Kwani kuna nini kitu pia? Si video tu ile.
Yeah.
Inaelezea kila siku. Baadaye ukamaliza ukachukua magazine ukaanza kuelimisha. Piu piu piu. Biashara hizi ni rahisi sana kama ukijua vitu kutumia vifaa. Kawaida tunafanya presentation tunatumia vifaa jamani. Hii video unayoiona hii ipo. Unamtumia mtu anaangalia kwenye WhatsApp yake na click anaingia YouTube anaangalia video anaelewa hata kama yuko Arusha. Umenipata? Maanake hatutumii muda mwingi kukaa. Na unasema hii biashara za kuongea sana. Unaongea nini? Maanake unapiga simu unamwambia mtu video, unamtumia video anaangalia kule, kama yupo unamuita kwenye semina kama anaangalia au unakaa naye chini kwa kutumia kifaa hichi. Huwa hatuchori kwamba unachora hii duara hii, hii duara. Maanake unakuwa umekariri vitu. Tunatumia hivi mtu anaona hivi ni vifaa. Usipotumia vifaa katika kufanya presentation, kinatokea kitu gani? Mtu wako hataiona hii biashara ni ngumu sana au akariri ameze, kumbe sio kweli. Jamani tunaelewana jamani? Kwa hiyo hii ndio presentation.
Ndio.
Presentation zikoje? Zipo presentation kama hii inaitwa home party. Okay?
Mm.
Semina ya nyumbani. Kila mtu anaweza, mzee anaweza akaita rafiki zake nyumbani wakaja tukawaelimisha kuhusu biashara. Wanaweza wasijiunge kwenye biashara lakini anasema bana kwa kweli mimi homoni zangu zimepungua bana. Nataka nitumie ikawa yenu hii na hii.
Mm.
Mzee anaingiza 100,000 pale, 50,000. Sasa si biashara amefanya au?
Ni kweli.
Kwa sababu biashara nyingine zote za kawaida kule watu huwa wanauza tu.
Mm.
Umenipata? Hata wewe wakala mkubwa ndio unaenda kutafuta mawakala wengine. Katika biashara nyingine kuna stationery wewe unakaa pale unamuuzia mteja tu mteja.
Mm.
Kwa kwenye biashara inakupa nafasi ya kumuuzia mtu vile vile. Basi tumeelewana eh? Okay. Alafu kitu cha mwisho sasa, kwa semina kama nini? Kama vile hiyo home showcase kwanza, semina kama hii.
Cha nne, cha tano sasa.
Kabla sijaenda kwenye kitu cha tano sasa. Semina ni kama vile hii ya nyumbani, kuna ukumbini, tuna semina za ukumbini. Kuna pale ofisini tuna semina siku ya Alhamisi, Jumamosi tunafanya semina. Tuna semina kubwa inaitwa Super Sunday, tunafanya kila Jumapili ya mwisho wa mwezi.
Mm.
Tunafanya semina kubwa. Kuna semina ya wanawake. Tuna semina ya Women Who Win Movement pale.
Mm.
Unaenda unakuta pale watu wana, hizo ndio semina ambazo tunaziona. Lakini kuna semina inaitwa 101. Maana yake umekaa na mtu wako kwa kutumia hichi kifaa kinaitwa magazine, unamuelimishia, anaona.
Mm.
Maana yake hii ndio semina tunahesabu.
Mm.
Vitu vingine vile tuhesabu. Umepiga simu umwambia, "Hey, BF Suma, unamjua ni mtu, unamjua ni mtu." Hiyo sio semina. Hapa ni taarifa. Mtu kama yuko mbali unamtumia video, anaingia anaangalia. Akitaka shuhuda, unataka shuhuda tunazo, unamtumia, unamfuatia shuhuda. Unamwambia ingie aminiharaka.com, una click sehemu ya shuhuda. Anaona pale shuhuda. Huyo mtu ndio umemfanyia presentation sasa. Tumeelewana jamani eh?
Naomba niulize swali.
Ndio mama.
Mfano mimi na watu wangu tuna grupu letu, mfano grupu la kwaya kuu, naweza nikatuma kapointi kama haka nikakasendi pale kwenye grupu, wakasikiliza watu karibu hata 100 na kitu, umeona eh?
Sawa.
Au nikawa kwenye grupu la wazee wa kanisa nikasendi kitu kama kile, hicho kinaweza kuingia.
Sawa. Aha. Tumpigie makofi mama jamani. Okay. Umeongea vizuri sana. Sasa hapo sawa.
Mm.
Hapo sasa kuna watu utakuwa hujawatendea haki. Sawa.
Ehe.
Chukulia mfano sasa. Chukulia mfano wewe hapo, sawa?
Mhm.
Umeona wewe mama ulivyo hivyo, sawa? Wewe ni mama yangu kabisa.
Mm. Mm.
Mimi ninataka nioe.
Mm.
Okay? Bado lakini tuko kwenye group. Naandika pale jamani mimi naoa. Hiyo ni moja. Au nakuja kwa mama, mama, shikamoo mama yangu. Mama uko sehemu gani? Mama, kuna kitu cha muhimu sana nataka nikwambie. Nakuja kwa mama, mama.
Mm.
Na nataka nioe.
Mm.
Umeona nilipokuja ya pili eh?
Ndiyo, ndiyo.
Sasa kawaida kwenye biashara unatakiwa umpe mtu nafasi yake na heshima. Maanake kweli ni group kubwa, lakini mzee anampigia simu yeye huyu mzee.
Mm.
Halo mzee wangu, shikamoo marhaba. Mzee, kuna project ya afya nimeanzisha ambayo inasaidia watu kutatua changamoto za kiafya au kujiongezea kipato.
Mm.
Kwa sababu kuna vitu vya kujielimisha mzee, naomba tupate nafasi nikae na wewe nikuelimishe. Huenda itakufaa au kaniconnect na watu wengine. Kwa sababu lengo langu ni kana mzee mwenyewe huyu.
Mm.
Inawezekana sianze biashara.
Ah, nenda.
Mm.
Lakini mzee kama mzee, umeelewa bidhaa gani umeipenda?
Nenda. Nenda. Nenda kwa mama.
Ananiambia. Lakini anambia mzee, unafahamu mzee mwingine mwenye changamoto ya kiafya? Yeye, umenipata? Kwa hiyo kwenye magrupu ya WhatsApp ile sio nzuri kwa sababu unajikuta watu wengi wanajibu as a group.
Mm.
Lakini unatakiwa kama wanakujua wote, unaanza mzee wa kwanza unampigia simu na naye appointment yeye mwenyewe.
Mm.
Mm, sawa.
Unaanza wa pili unampigia hivyo hivyo mpaka unatakiwa uifanye biashara personal kwa mtu.
Mpaka mnaenea. Aha,
Mm.
Kwenye grupu nafikiri wanaweza
Usifanye group.
Wenzio nako
wakajadili, wengine wakaklashi, wengine wakaongea vitu vya ajabu.
Umenipata? Swali lake zuri sana. Eh?
nitaka kumwongezea kwenye hivi
Ndio maana nimeuliza.
Eh.
kidogo.
Unasema.
Kuna grupu moja tunalo sisi la kanisani, huwa tunaita wamama wa Katoliki kwenye parokia yetu.
Eh.
Kuna mmoja aliingiza biashara yake hapo, ingawa ilikuwa sio hii ya madawa, lakini alipoingiza tulimjadili sana mpaka hapa sio mahali pake, vitu kama
Eh. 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 Kwa hiyo unampigia simu na ukimpigia simu mtu yeye mwenyewe, ndio maana nakufundisha nini?
Mmoja mmoja.
Nakufundisha nini? Nakufundisha kuandika orodha, unakumbuka? Na kupiga simu. Kwa wale watu wote kabla hujawapigia simu, tutakuwa na daftari la orodha, tunaandika. Hebu kaletea daftari langu la orodha pale nyuma pale niwaonyeshe, sawa? Mtaona.
Tunakuja hatua ya ngapi? Ya tano. Sawa? Hatua ya ngapi? Ya tano.
Ya tano.
Hatua ya tano nasema hivi, jitoe kwa miezi 18 mfululizo huku unajenga fikra za mafanikio. Sawa? Jitoe miezi 18 mfululizo huku unajenga fikra za mafanikio. Hiyo ni nini ya tano, inaitwa commitment. Sawa? Hii biashara ni kubwa sana. Umenipata? Lakini kwenye kitu chochote ambacho ni kikubwa, kitu chochote ambacho ni kikubwa, watu wengi huwa wakiona kikiwa kidogo. Jamani, tunaelewa jamani?
Huku ukijenga
Jitoe miezi 18 mfululizo huku ukijenga fikra za mafanikio.
Miezi 18 huku kujenga fikra.
Fikra za mafanikio.
Fikra za mafanikio.
Fikra za mafanikio, sawa? Tumeelewana jamani? Sasa hii sehemu ya muhimu sana. Mara nyingi nini? Maana kwa mfano hapa ninapoanza naelimisha kuhusu biashara. Hizi biashara zimekuja nyingi sana. Lakini hamna kampuni ambayo ipo kama BF Suma. BF Suma ni cheap kwanza, unanipata? Wameinvest Afrika kabisa. Makao makuu zipo, ndio maana hata mimi naweza nikaja hapa nikawagaia vifaa vya BF Suma vimebrandiwa kabisa. Tumeinvest yani kila kitu kipo. Umenipata? Ipo tofauti sana hiyo kampuni. Sasa mara nyingi watu huwa wanakatishwa tamaa. Umenipata? Mara nyingi anakatishwa tamaa kwa sababu asilimia kubwa ya watu wengi huwa wanaenda wakianza biashara kama hii, anaenda kwa mtu mwingine ambaye hajawahi kufanya hizi biashara kufanikiwa wala kuingiza milioni 1 au milioni 2, anaenda kumuuliza ushauri. Umenipata? Kwenye hizi biashara. Kwa hizi process zote hizi, huyu mtu hajawahi kufanya, hajawahi kuandika orodha, hajawahi kufanya invitation vizuri, hajawahi kujifunza hata kupresent. Umenipata? Ingawa amefeli, lakini inawezekana wewe amefeli, lakini hata kupiga simu sahihi alikuwa hajui kufanya invitation. Maana yake uwezo wako kufanya ulikuwa ni uko chini sana. Sasa tunamsaidia mtu mara nyingi pale tuna program maalum, tuna program za kujifunza. Kwa mfano kwenye semina ya wanawake, ulienda mama, uliona kuna nondo, vitu vingi ambavyo mtu anajifunza kuhusu mwanamke, unajijua, anasema makosa yangu hapa na hapa na hapa. Tuna vitabu ambavyo huwa tunasoma ambavyo vinakusaidia. Kuna video nyingi ambazo mimi nimezitoa kama hizo. Mnaona video nyingi ambazo zinafundisha maadui wanne katika biashara yako, hivyo hivyo. Umenipata? Hivi ni vitu vya muhimu sana. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo commitment yako kwa miezi 18, lakini vile bidhaa hizi hutakuwa umezijua kuanzia mwanzo. Ndio tunaelewana? Mtu yote ambaye ataanza biashara hapa, ni kweli kuna mteja mmoja ambaye atamuelezea vibaya atakosea, si ndio hivyo? Na ndio inatakiwa iwe. Umeona huyu mtoto huyu? Lazima ataanguka tu akitembea, si ndio hivyo? Na atakuwa na panic sometimes, si ndio hivyo? Ila kuna kitu kimoja mtoto atafanya. Huyu mtoto hata siku moja hamna mzazi atakayesema mama, unaweza siku moja ukaamka useme jamani, mwanangu umetembea na kuamka muda mrefu sana. Sasa naona mambo ya kutembea sio mambo yako kwa kweli. Kwa nini usiache ukafanya mambo mengine? Hivi inawezekana? Kwa sababu mama anajua mtoto anatembea, si ndio hivyo? Lakini mtoto atembei. Hata kwenye kuongea hivyo hivyo. Mbona waongee vile? Itafika kipindi anaongea kitoto kitoto, lakini ataongea tu. Sio umenipata?
Ndio.
Sasa kwenye hii biashara nafanya hivyo hivyo. Maana yake dogo kama huyu hajali. Wewe unamwambia kwamba hataweza kuongea au kuongea. Ila mtu mzima huwa anajali sana akiambiwa kwamba unauza nani fungus na UTI wewe? Hii biashara sio biashara. Mtu anayemwambia hata hana biashara.
Umetulia kabisa sasa.
Sio ibada point yangu. Kwa hiyo lazima ujitoe kwa muda fulani kwenye biashara na uwe teachable and trainable.
Aya,
Yeah.
Ukifundishika unafanya vizuri.
nichangie hapa.
Yeah.
Mimi najitolea mfano mwenyewe. Watu wengi wanajiuliza, nimeanzisha biashara yangu, niliwezaje kupata mtaji? Sawa. Sasa mimi nimeingia kwenye kitu kama hiki ili niwaweze kuwavuta na kuwaweka kwenye position na uweze kusema kwamba nimeingia hii kampuni yetu BF Suma, ndio mnaniona mwenzenu niliweka kwenye mabano, upo hapo kuwatengeneza kwamba waone mfano hai.
Yeah. So,
Mwenzetu alikuwa mtu wa kawaida na uwezo wake ni mdogo, lakini ameweza kufungua ile biashara. Sasa hivi wanajiuliza amewezaje kufungua huyu mpaka amekuwa na kale ka biashara, alipata wapi mtaji? Upo sasa. Watanzania tulivyo, tunapenda kufuatilia alipatapataje, ilikuwaje. Mfano sasa mimi nimeanzisha kabiashara kangu, si ndio? Nawaonyesha kwamba naweka kwenye mabano siri yangu mimi mwenyewe kwamba jamani, naomba sasa, sinaenda kumwelimisha mtu, mnaniona kale kabiashara kangu nilikofungua kameweza kunifanya baada ya kuingia kwenye hii kampuni. Umenielewa? Nataka sasa kujenga, sio kubomoa. Niliingia humu, zile kamishna zangu nilizoweza kupata, ndio mnaona kale ka biashara kangu, mnakaona jamani, au nimekosea hapo?
Yes, okay. Ni sawa.
Kama hivyo anavyotuonyesha mwalimu.
Lakini sasa niwaambie kitu cha muhimu hapo. Umeona? Jamani, BF Suma sisi tuna shuhuda nyingi sana, sawa?
Hebu nataka labda
Tuna testimony nyingi sana za watu tofauti tofauti. Na unapoanza hizi biashara utakutana na watu wengi. Kwa maana hapa kuna picha za mfano, sio hivyo? Angalia kwenye magazine hapa Huyu kijana ndio upline wangu mimi, anaitwa John mwenye biashara, sawa? Huyu alianza mwaka 2010, hii ni mwaka 2015.
Mm.
Umenipata? Huyu ni kijana kabisa, unamuona hapa t-shirt ya BF Suma, umenipata?
Mm.
Iwe BF Suma kabisa hapa, si ndio? Lakini sasa hivi huyu anaendesha Range ya milioni 200.
Mm.
Anaishi pale kwenye apartment za Mlimani City. Anaitwa Ibrahim Cheze. Kapewa udaktari, ni doctor wa PhD. Kwa sababu
Mm.
Kapewa na
udaktari
Kwa
BF.
sio BF Suma wa heshima, sio kwa sababu ametibu watu, hapana, kwa sababu
heshima tu.
Ah.
kuna chuo kinaitwa Zoe University
Mm.
Oh.
kilifanya utafiti wa network marketing industry Africa. Walifanya network marketing industry Africa, wakasema kampuni ambayo inaweza ikawa na watu zaidi ya 150 mpaka 200 ambao wanaingiza hata 800,000 kwa mwezi Africa. Walifanya utafiti katika kampuni zote, wakagundua kampuni ya BF Suma ndio ina hicho kitu. Kwa hiyo wakaenda kumtafuta mtu aliyeanza BF Suma, aliyeanzisha BF Suma Tanzania, ambaye alianza kujiunga, wakamtafuta aliyejiunga Uganda na wakawapa PhD ya heshima.
Mm.
Eh?
So nimepata point yangu eh? Umenipata? Anaitwa Dr. Ibrahim Cheze. Haya. Ukija hapa kuna shuhuda nyingine. Huyu ni rafiki yangu mimi, anaitwa Ndobandola. Sawa? Huyu mwaka jana, mwaka 2020 nimeshinda naye. Yeye kashinda Harrier, mimi nimeshinda Subaru Forester. Umenipata? Lakini huyu jamaa alikuwa anauza vitabu.
Mm.
Upo hapo.
Mm.
Kuna mimi mwenyewe huyu hapa kabisa. Hapa ni naanga za BF Suma na hii ni BF Suma hii.
Mm.
Nipo hapa. Sasa hivi mimi ndio huyu. Upo hapo?
Mm.
Sasa kuna shuhuda hizo shuhuda unaosema hizo mama. Tuna shuhuda nyingi sana za watu aina hiyo. Kwa hiyo sometimes unaweza kuwa sio wewe. Nawaambia watu waseme ukweli, sawa? Unaweza kuwa sio wewe lakini ukatumia shuhuda ya mtu mwingine aliyeanza. Kwa sababu mtaji wa kwanza kwenye biashara jamani, mtu anaweza kuanza kwa 116,000, ni hela ndogo sana.
Mm.
Unaweza akaanza. Lakini uzuri wa biashara ni kwamba nini? Yule mtu akishajifunza unamfundisha nini? Kufanya marketing zaidi. Kwenye biashara nyingine za kawaida unachukua hela unaingiza kwenye mtaji.
Mm.
Kwenye biashara una focus kwenye kuwaelimisha watu kuhusu biashara zaidi. Kwa hiyo hela yako unaitoa kule unaleta huku. Ngoja nikupe mfano. Hapa mimi nime expand hili sehemu, sawa? Lakini mimi mama nilikupa hela ya kwanza. Ameanza kwa hela yake jamani.
Mm.
Mama pale nilikupa hela ya kwanza. Ameanza kwa hela yake. Mama nilikupa hela ya kwanza. Kwa maana yake mimi hawa watu wamekuja wameleta hela. Si umenipata? Tofauti na biashara nyingine unaenda kukopa kwanza, unaenda kununua mzigo, alafu unauweka, hujamuuzia mtu yoyote, alafu unasubiri watu waje, unakuwa unaomba watu waje.
Mm.
Sometimes utafuta mganga mzuri ili aweze kuleta watu pale, kwa sababu hawaji, sababu umeshaweka hela pale.
Mm.
Sasa unanipata? Tofauti hii biashara ni kwamba nini? Unaanza kwa kapitaji kadogo, 116,000, 256,000, 200,000, 256,000. Umeanza pale una bidhaa chache sana, alafu nakwambia chukua vipeperushi vya labda 15 uwe navyo. Haya, pigia simu watu wako tunaanza kuuza. Unajikuta tumeelimisha watu 20, 25. Umesharudisha hela yako, umepata faida, umenipata? Uko vizuri yani kwa sababu expenses ni ndogo sana. Si mnaelewa jamani?
Yeah.
Mitaji biashara nyingine zinachukua hela zaidi. Hii biashara hela inakuja huku kwenye biashara. Ndio maana kampuni kama M-Pesa wana expand vizuri kwa sababu gani?
Nafuu.
Kwa sababu wewe ukifungua float ya M-Pesa pale unatafuta hela yako wewe mwenyewe, si ndio hivyo? Of course.
Mm.
Haya, unaweka fanya kazi yako wewe mwenyewe, si ndio hivyo? Unalipia rent yako wewe mwenyewe, si ndio hivyo? Lakini M-Pesa unapata percent ya kile unachokifanya.
Mm.
Sasa nikuulize swali. Mimi kazi yangu ni nini? Mimi si marketer. Wale ni marketer, wana system, si ndio hivyo? BF Suma imenipa nafasi.
Mm.
Mimi naweza na hiyo system. Ndio maana nimekuja nimeshare biashara kwa mama, mama kaelewa, mama kaelewa, mama kaelewa. Lakini napata percent wanachokifanya.
Mm.
Maana mimi sina tofauti na mtu anayemiliki M-Pesa. Ndio maana naweza kaingiza milioni 6, milioni 7 kwa mwezi. Sina ni mzigo lolote niliyobeba.
Uliobeba.
Sasa na M-Pesa hawana mzigo wowote. Sio umenipata point yangu. Kwa mfumo wa biashara ni mrahisi tayari. Kwa hiyo mtu kama huyo unamuelimisha tu.
Mm.
Kwa sababu ni mdogo, huna haja ya kumwambia, unamwambia tu mama, hii ni 116,000 unaanza.
Mm.
Ni hela ndio tutakufundisha jinsi ya kupata wateja. Tutaanza kujifunza. Na kuna vitu vya bure ambavyo tunavitumia kupata wateja.
Mm.
Status za WhatsApp, umenipata?
Yeah.
Tuna watu huwa tuna communicate. Kwa hiyo kazi yako hapa ni kubadilisha taarifa ambayo unamwambia mtu kwamba una promote kitu ambacho unauza.
Mm. Mm.
Jamani, ukiingia sasa hivi Facebook ya Diamond utakuta pale amepromote kitu ambacho kinamlipa hela. Either sio kama sio mwimbo wa Zuchu au ana brand fulani anasimamia.
Mm.
Ukienda kwa Salama yule, okay, yupo pale DSTV anaiongelea.
Mm.
Umenipata? Ukienda kwa nanili kwa Harmonize yupo na Tembo Kadi anaongelea.
Mm.
Unadhani Harmonize anapenda sana kupost Tembo Kadi pale kwenye page yake? Sababu anapewa hela. Sasa kwa nini mimi nisiongelee kuhusu jinsi ya kujiongezea kipato
Mm.
ili watu waje kununua? Kwa nini nisiongelee kuhusu jamani fungus na UTI sugu? Kwa sababu kama yeye ni msanii anapost Tembo Kadi, yeye ni CRDB. Ila kwa sababu analipwa hela.
Hapana.
Sio unanipata kwa njia yangu? Kwa unachokifanya ni nini?
Mm.
Tunakusaidia mimi na kufundisha jinsi ya kutumia. Watu wengi hawajui kujipromote. Ndio maana hawauzi.
Mm.
Ndio maana unaangalia status ya mtu unakuta hana kitu ambacho anakiuza pale, ana vitu vya kufurahisha na kuchekesha tu. Maana huyo mtu anapoteza hela. Kama watu wanaweza kuona 200 status ya WhatsApp. Maana wewe unapoteza hela nyingi. Unataka kupata watu wanakuuliza, hiyo sabuni ni shilingi ngapi?
Mm.
Wapo hapo. Umenipata? Huyo mtu akiuliza hivyo, Maanake nini? Kama huyu jamaa hapa. Maanake wewe huyo ni shilingi 10,000 unapata shilingi 6,000 yako pale, unachukua unaweka vocha unatulia.
Mm.
Faida hiyo. Umenipata jamani? Sisi tumeelewana jamani hapo? Ndio maana sasa inaitwa network marketing. Mama nimekuelewa vizuri sana. Mmenielewa jamani?
Mm. Ila naomba kidogo niulize hapo. Kwa mfano mimi nilimwona shangazi yangu aliyeniambia huyu ameposti yale mambo matano yanayosumbua wanawake kama fangasi sugu nini. Nikasoma ile status, lakini nilikuwa sijapata message yoyote kuhusu haya madawa na nini kwamba umejiunga na nini. Lakini nilipoangalia ile status sasa shangazi anayo kayapata wapi? Kwani yeye daktari? Unaona? Sasa nikawa najiuliza yeye anaposti haya ili iweje sasa? Sawa, ametuelewesha kwamba hivi ni vitu vitano ambavyo vinaweza. Je, mimi kama nina shida, yeye sio daktari, atanisaidiaje? Unaona, nabaki na
Sawa.
Ngoja na mimi nimwambie kuna huyo unaona nimepost kwenye status yangu, lakini kuna mtu kanitumia message hapa ananiuliza, je, hiyo nikitaka kupata ni shilingi ngapi?
Mm, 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 mm,
Kwa sababu ukiangalia vizuri kuna picha moja inaonyesha Yunzi, dawa inaitwa Yunzi na ile nini
mm, mm, mhm,
Femicare.
Femicare.
mm,
Kanitumia message kaniuliza hii naweza inauzwa shilingi ngapi?
Sawa.
Kanitumia message pale. Kasoma kaelewa.
Okay, sawa.
mm. Basi mi nilisoma haraka haraka.
Swali basi nimeelewa. Jamani ni hivi sawa, sio? Mara nyingi mtu anapoanza hii biashara, kwa sababu unapoanza biashara ukipewa namba yako wanachama wewe ni distributor BF Suma.
Mm,
Maana yake wewe hiyo wewe ni BF Suma.
mm,
Tayari.
ah, ah,
Umenipata? Maana yake unamiliki, maana yake hiyo ndio biashara yako.
no,
Maana watu wengi sana, wapo watu wengi mimi nawafahamu sawa, wanauza soda lakini hawauzi soda. Wanauza soda lakini hawanywi soda. Na wanasema mimi nauza soda. Kuna watu ambao wanauza nguo za kike ila ni mwanaume, si ndio hivyo?
mm, eh, mwanaume.
Ila anauza, anamiliki, umenipata?
Eh,
Sasa kitu ambacho watu wengi wanapoanza hizi biashara huwa hawajihisi kama wenyewe wanatakiwa wawe wenyewe ndio wanadina hivyo vitu.
mm,
Sababu jamani, unaruhusiwa sasa hivi, ni mfano, natoa mfano lakini mfumo wa biashara unaruhusiwa kufungua duka la tibalishe. Unajua hicho kitu, sawa?
mm,
Unafungua tu, unasema mimi hizi dawa ninazo nauza mimi, si ndio hivyo? Maana yake wewe ndio BF Suma sasa.
ndio.
Wewe ni msambazaji wa bidhaa za BF Suma. Maana yake wewe unapoulizwa unasema hizi tunazo.
Mm,
Mimi nafanya kazi na kampuni hii, tunauza hizi bidhaa shilingi 150,000.
mm, yeah.
Unamuelimisha. Maana yake kumbuka hii ni tibalishe. Sio unanipata?
Ndio.
Tibalishe huna haja ya kuwa daktari. Ndio maana madaktari wote wanaojua wewe wanaongelea kama ni madaktari. Hawajasomea udaktari hao. Kwani kina Dr. Ndodo wamesomea udaktari? Hakuna. Ndio wameamka asubuhi, wamejifunza vile vitu, wanawaambia watu tu.
Mfano nataka niulize, kwa mfano mimi sina miliki kitu hospitali. Sasa sina pharmacy pale, na uwezo wa kuzichukua hizi dawa nikazitundika pale, alafu wakawa wanakuja tunazipata wapi? Wanazikuta pale.
Kabisa. Kwa mfano mimi, swali lako zuri sana, umeongea point.
Inawezekana? Haya.
Mimi binafsi na mimi ukiniona nimeona pharmacy hii hapo, si ndio hivyo?
Mm.
Huwa nashuka pale kwenye pharmacy, huwa na Femicare yangu moja pale.
Mm, mm, mm.
Sasa kaniletea Femicare nimeonyesha.
Mm.
Naichukua Femicare nafika kwenye pharmacy na waelimisha, jamani, kuna matatizo ya maambukizi ya sehemu za siri kwa wanawake.
Mm,
Wanawake wengi wakikuwa matatizo ya kutoka harufu uchafu sehemu za siri, wakitumia antibiotics huwa hawaponi, na ni kweli.
mm,
Umenipata? Kwa hiyo tuna dawa ambayo mtu akitumia inamsaidia kuponesha vizuri zaidi na inafanya vizuri sana kwenye pharmacy. Tutapata faida. Naambia unatakiwa ni kujoin kwenye biashara, namuelimisha anapata faida na kila kitu.
mm,
Okay? Kwa namfanyia demonstration pale anaelewa. Na sasa hivi hizi bidhaa zinatangazwa sana.
Zimo.
Kwa watu huwa wanauliza. Umenipata? Kwa wale watu huwa wanauza. Kuna pharmacy kama Nakiete zipo pale.
mm,
Umenipata?
Keti zipo eh?
Hizi zipo kabisa pale.
eh,
Na ukienda kwenye pharmacy nyingi unakutana na dawa hata kama sio za kampuni yetu hii ila kampuni nyingine. Umenipata? Maana itafikia kipindi umeona hizo Femicare. Kwa naenda kuwafanyia demonstration pale.
ah,
Kwa hiyo unaposema hicho kitu mama, ni sawa kabisa. Unatakiwa uwe nazo, unaziweka pale na hii utaingiza hela kwa sababu utanunua na watarudia utanunua. Unanipata?
Hiyo niliposti tu hapo hapo, mjukuu
Mtu inamponesha.
Hapo hapo.
wangu alinijibu, mdada kadada kana miaka 20 akanijibu, bibi hiyo
Yaani lazima. Lazima.
Hao wana nani sana.
ninayo. Akaniuza bebi, niliposti tu, yani dakika moja ni nyingi,
Hii sawa. Umeona hii? Kwa hiyo unatakiwa uwe nayo pale, unaziweka tu uwe nazo pale.
Na bebi
alishanijibu.
Na hizi zitauzwa.
anadili na haya madawa.
Na bei
Eh?
Na bebi
zake bei gani?
Hii hapa ni shilingi 25,000 mwanachama.
anadili na haya mambo ya madawa.
Kwa hiyo
Ah,
Ah, Didi Yesu anafanya mambo ya IT.
unamuuzia shilingi 40,000 mteja.
Ah,
Unapata? Umeona hii eh?
Ana nani ma ATM.
Unamfanyia demonstration pale, unafanya.
Yuko IT kwenye ma ATM.
Kwa hiyo hicho ni kitu sawa kabisa.
lakini nasikia anauza na haya
Hicho ni
Auzi, aliniambia
madawa.
kimiminika ndani.
yeye bei aliyoniambia
Ni kimiminika.
aha, kwa hiyo anavuta
anayeuziwa mbona ni ya mtaani.
Anachoma, anachoma, anaweka vizibo viwili, anaweka kwenye pampu yake
Yeye anauza pamoja mtaani.
Maana aliniambia huko anakozungushaga madawa yake.
maalum ile, anaweka maji vizibo viwili ya vuguvugu, anapush.
Hakuna.
anapush kwenye vagina.
Kwenye sehemu
Atakuwa kuna mtu akaniambia kabisa
Ah,
Unaona? Tumeelewa jamani eh?
anauziwa shilingi kadhaa, anauziwa 35,000.
sasa hebu rudia tena,
Eh?
Okay.
Anasema?
anafanyaje?
Hii hapa matumizi yake sawa.
Eh, eh,
Vizibo viwili.
eh, eh.
Hii hapa mwanachama anunua 25,300. Ila wewe unamuuzia mtu shilingi 40,000, 45,000.
Mm, okay.
Unapata? Anatumia hii. Na hii hapa tatizo lake hilo la maambukizi sehemu za siri, siku tatu tu anakuwa mkavu fresh kabisa.
Okay.
Lakini anatumia siku 5 mpaka 7. Kwa hiyo ina matokeo ya haraka na hii bidhaa hichi kipimo chake, manake hii hapa ni mililita 180 ila Unapoitumia maana kuna hii pampu yake maalum, alafu kuna hichi kidude, sawa?
Kipimo chake. Mm. Mm.
Kwa vizibo viwili pap unaweka moja, mbili.
Mm. Mbili.
Maji ya uvuguvugu vizibo viwili, moja, mbili, sawa?
Mbili.
Ehe.
Baada ya hapo anachukua, mara nyingi hii hapo ukipush ukiwa umesimama ndio inaingia vizuri.
Mm.
Anaweka hivi, unipata, alafu anapush.
Mm.
Unipata?
Anaipush.
Unipata?
Haiumizi.
Haiumizi, ni rahisi sana.
Najua hiyo haiumizi.
Umeona? Kwa hiyo hii sasa anakaa nayo maji dakika 3 mpaka 5. Hii inachokifanya nini?
Mm.
Hii ina madini mengi sana.
Mm.
Sababu ni antibacterial, sawa? Alafu ina madini mengi sana ambayo inasaidia kuulisha uke wa mwanamke. Uke wa mwanamke unachubuka, unaumia, unapata changamoto, unapata maambukizi na kadhalika.
Nitaomba baadaye unirushie kwenye WhatsApp
Umenipata?
Toa harufu mbaya,
yangu hii.
Kwa hiyo anapotumia hii anarudi katika hali yake ya kawaida. Wanawake wengi wanaotumia kwa mfano wanajikuta uke wao haupo kama ulivyokuwa zamani. Umenipata? Unarudi vizuri kabisa, unakaa vizuri. Na hii ni bidhaa ambayo mwanamke anatakiwa awe nayo.
Mm.
Na hii ni bidhaa ambayo ndio sababu mwanamke anapopata matatizo haya ya maambukizi ya sehemu za siri, anapotumia antibiotics anaua bakteria walinzi zaidi. Tatizo linazidi kuwa kubwa zaidi na zaidi zaidi.
Yeah.
Wanawake wengi ambao wanatoka harufu mbaya, maji machafu, anatumia.
Maana baada ya kumconvince atumie labda candidiasis au clotrimazole vagina ya kuinsert huku, namwambia hii hapo sawa.
Anatumia hii. Hii ni salama.
Sawa sawa.
Hiyo mara moja tu usiku
Kama hiyo umesema 23,000 na kitu.
25,300 hapo
25,300.
Kama
unamuuzia shilingi 40,000 45,000. Hii bidhaa hii ni bidhaa ambayo kuna bidhaa ndio sabuni yetu ile na bidhaa hii.
Yaani wewe utanunua 25,300 kwa mfano ndio inakuja 35,000.
Hii bidhaa inaongoza kuuzwa sana. Hizi zinaenda kupita kiasi.
Wamama wengi kesi zao
Kwa hiyo hiyo
Wanawake wengi wanatumia hii.
hizi
hela inakuwa ya Wasichana wa vyuo.
Unanipata?
Hiyo hela inakuwa ya
Umeona? Sasa bidhaa kama hii simple, ziko nyingi.
wanafunzi wa vyuo ndio sana.
Biashara tumeelewa jamani eh?
Mm.
Kwa biashara hizo watoto umezielewa? Umezielewa.
Namba 6.
Okay. Ni tano tu.
Kwa hiyo
Ni tano.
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 Okay.
Ah, basi.
Tuko vizuri jamani. Unapoanza biashara jamani, utakuwa kwenye group la Telegram, upo mule ndani, umenipata? Utakuwa kwenye group la WhatsApp, umenipata? Lakini vile vile unapoanza biashara, lazima nikufanyie training ya kuanza biashara. Umenipata?
Sawa sawa.
Lazima na umeanza biashara pale umeshalipia, tunakaa na wewe. Vitu vingi nikaa na wewe. Tukiwa tunafanya ndio vina make sense. Chukulia mfano mama huyu nilikuwa namfundisha jinsi, nikufundisha mama jinsi ya kuwafanyia presentation watu. Niko namuelezea jinsi ya kufanya presentation. Mama unajua hiyo njia ya kwanza. Maana nakaa naye namfundisha jinsi ya kufanya presentation. Nafundisha. Sasa mama hayafanya. Inakuwa haifanyiki hiyo. Ila nikwambie mama, alika watu wachache nyumbani kwako watakusaidia kufanya presentation. Tunafanya. Umenipata? Katika kufanya fanya hivyo tumepata mtu kaanza biashara na nyie mmeelewa.
Yeah.
Ile ni practical zaidi.
Yeah.
Sio lecture. Nikikufundisha lecture jamani, nitakulostisha vibaya na utajikuta kwanza uelewi kabisa, uelewi.
Alafu unachoka.
Inabidi tuwe practical. Ndio maana unapoanza biashara sasa, mimi nakaa na wewe, tunaanza haya, unaandika orodha, orodha inaandikwa hivi. Okay, sawa. Huyu mtu unampiga simu hivi, yani unapiga mbili, unaona. Piga loudspeaker, tunakaa na kucoach. Hiyo ni coaching jamani.
Sawa.
Kocha jamani, sawa?
Mm.
Huwa hakai na watu, anawafundisha darasani. Kocha yuko kwenye field.
Mm.
Wanakaa, wanafanya. Umenipata? Hiyo inaitwa coaching. Hii biashara inatakiwa coaching, sio lectures. Kwenye lecture hapo naenda kulostisha. Ndio maana mimi sikaji darasani yani. Mimi darasani nakufundisha darasani sasa. Nakulostisha mimi. Tuwe kwenye field tunafanya, unaona kwenye field maana yake ni do hands on business. Tunaelewana jamani eh? Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi mimi kukufundisha na kufanya vizuri. Kwa hiyo hata kama zile hofu zako unazo, tuko wote hapa.
Mm.
Tunafanya. Unanipa jamani. Dogo huyu hapa mama, hebu anza kumpiga lecture za jinsi ya kutembea. Au anza kumfundisha jinsi ya kujilisha wewe mwenyewe.
Ya kuongea.
Umenipata? Au wewe upewe manyo ya how to drive a bicycle.
Mm.
Alafu manyo sasa. Alafu sasa unasoma sasa balancing. Kwenye balancing part hiyo sasa inakuwa ni changamoto. Lakini sasa pale tukiwa tunaendesha basikeli na kusukuma na kuachia na kusukuma na kuachia na kusukuma na kuachia na kusukuma, baadaye unakuwa vizuri,
Mwalimu, jina bado sijashika.
Mwijage.
unaenda vizuri. Jamani,
Mwijage.
Hari Mwijage.
tunaelewana jamani eh?
Mwijage Hari.
Tuko vizuri jamani eh?
Mwijage.
Basi nadhani hii ni maelimisha vizuri sana.
Mwijage manake amekuja vizuri kabisa.
Anakuja vizuri ndio maana yake.
Anakuja vizuri kabisa
Na amekuja vizuri kabisa.
Kwa hiyo sasa kuna watu wote ambao wanataka kuanza hata leo hapa.
maana ya jina lake. Mwijage.
Niwape zawadi, kwa sababu na zawadi nyingi kule kubwa kabisa.
Mane. Mi niko tayari kuanza tatizo mane.
Sasa watu walio wenye hela hapa sasa hivi kuna zawadi nyingi pale kwenye gari langu. Yaani tata kabisa, nampa zawadi matata sana sasa hivi hapa. Yupo yoyote?
Labda useme
Hatukulijua.
Hayupo.
labda
Hatukujua kwa sababu
Okay, sawa.
wao baada
tuliitwa bila kujua.
Mwezi ujao. Jamaa anaanza mwezi ujao. Tumpigie makofi asema anaanza mwezi ujao. Unipata?
Hata mimi mwezi ujao naweza nikaanza.
Mwezi ujao unaanza.
Mimi katikati tu hapa siku mbili tatu
na mimi wiki ijayo, mimi wiki
Wiki ijayo.
nimetafuta
Haya, sawa.
ijayo kwa Mungu uzima.
na nani atakupa nani ujumbe
Katikati hapo, sawa. Haya, mwezi ujao leo tarehe ngapi leo jamani?
Leo tarehe 18.
Leo tarehe 20. Eh?
Tarehe 20, sawa.
20 ziko
Leo 20.
20.
Kwa sasa tunachofanya ni kwamba tutaandika majina hapa, sawa? Alafu tunaandika kwenye acha naziacha kwanza.
fomu ziko nani?
Eh.
Wewe andika tu jina lako hapa.
Umepata?
Mi wiki ijayo.
Ah, nini njoo basi wasaidie kuandika jina. Hicho kingine ndugu yangu.
Nawaleta
Hicho nakupa kingine. Hicho kama andike jina. Sawa?
au sikuelewa.
Okay. Andika jina lako hapa. Nataka uandike jina lako hapa, sawa? Haya.
Na namba za simu au jina ambayo iko WhatsApp.
Jina na namba zako za simu. Ambayo ipo WhatsApp, sawa? Ehe. Andikia. Alafu kingine ni kwamba kuna fomu hapa fulani tutajaza, sawa? Hii inaweza kuwajua, si umeipata? Kingine ni kwamba wakati tunajaza fomu nataka tupange sasa darasa, umenipata? Hivi vitu lipo. Umenipata? Kama hujaanza rasmi nakaa nakufundisha hapa bidhaa chache, jinsi ya kuweka kwenye status, unakuwa unajua, umenipata? Tunapiga simu wagonjwa wako, unakuwa mtu anaweza kupata order, umenipata point yangu. Nataka nifundishe lecture mbili tatu hivi, tunakuwa tunaenda, tunafanya, tunaenda tunafanya. Kwa hiyo ni kama mambo kwa sababu yupo hapa ni katika hiyo orodha, tunaweza kupanga darasa jingine tukaendelea.
Sawa.
Tunaelewa jamani eh? Mzee umenielewa vizuri?
Vipi eh?
Uko vizuri.
Mwalimu,
Wewe unasema unaanza lini mama?
katikati ya wiki nitaangalia upepo unaenda wa mane.
Katikati ya wiki. Okay. Haya, next week sawa.
Ndio pointi kubwa. Mane ndio kila kitu.
Yeah.
Ndio kila kitu.
Inategemea, si tushapanga hao.
Mane ndio kila kitu.
Au tayari wewe.